Kutoka kwenye kurasa ya Instagram ya moja kati ya promoter wa music kutoka hapa East Africa, namzungumzia PCK, ameandika ujumbe mzito sana ambao ni kuhusiana na hili sakata linaloendelea kati ya Diamond Platnumz, Chibu la Machibu ama Simba la Simba Dangote dhidi ya Kirungu Mbosso Khan Mushedede, au sio bana? So PCK ameandika yafuatayo. Diamond Platnumz akaanza pale kumtag, kaka, kwa ujumbe wako wote ni dhahiri inaonesha ni kiasi gani unafurahishwa na maneno ya Baba Levo kwa Mbosso. Alafu hata kama Mbosso ulikuwa unamdai pesa kiasi gani, je, haukuwahi kunufaika naye? Kwenye lebo si mlikuwa mnachukua asilimia 60 ya mapato yanayoingia kupitia jina lake na Mkubwa Fella asilimia 10? Artist alikuwa anabaki na asilimia 30 bila kufikiria naye kuwa alikuwa na familia. Kama kweli swala ni Baba Levo na wewe Diamond hauhusiki kwenye kumtuma Baba Levo, ulitakiwa kumkanya Baba Levo na sio kuandika magazeti, Insta story, cause hakuna sehemu Mbosso kakuongelea vibaya au kakusema vibaya, lakini wewe ndiye umedhihirisha dunia ni chuki gani unayopandikiza kwa wasanii. And then akaendelea kuandika PCK, kama hapo uliposema alikukataza usifanye nyimbo na Rayvanny, kulikuwa na haja gani kuyataja haya yote? Je, naye akija kusema uliokuwa unawasema wasanii walioondoka kwenye lebo yako, je utafurahia? And then akaendelea kuandika, Diamond Platnumz, kuna maisha baada ya umaarufu, pia kuna kiama mbeleni na hukumu ya Allah ni kali kuliko. Nakumbuka Harmonize aliwahi kusema kuwa msanii yoyote akipata mafanikio na umaarufu tu huwa unatumia kila njia kumshusha na kutengeneza awe adui wako kwa asilimia 100, na hiki ndicho unachokitengeneza kwa Mbosso. Je, Mbosso hajawahi kukuandikia nyimbo? Jibu ni yes, alishagawahi, na sio wewe peke yako. Hit nyingi za Zuchu kaziandika Mbosso kwa asilimia 100. Je, nani anayefaidika na Zuchu kati yako wewe na Mbosso? Jibu ni wewe. Na kwa nini kila msanii akiondoka WCB lazima aundiwe zengwe? Maneno uliandika Insta story ni wazi asilimia 100 wewe ndiye uliomtuma Baba Levo kuwa anaongea ule, au sio bana? And then hapa kaeka kidogo tusi. And then akaendelea kuandika, kwa Mbosso hapo utasandaa, huyu mtoto ndio firstborn wa taifa na lastborn ni Dogo Pattern. Hakuna artist mwenye discipline dunia hii kama Mbosso, ila leo unataka kumuundia zengo kweli? And then mwisho akamtagi pale Diamond Platnumz, haya sio mambo, acha kuwa unaonyesha chuki za wazi kwa watu wako wa karibu, sio vizuri. Ameandika hivyo promoter huyo music PCK kutoka hapa East Africa. Ujumbe mzito ambao umemlenga Diamond Platnumz. Je, unaungana huyu promoter ama ni vile tu yeye kaandika kwa namna yake? Wewe ukiwa kama shabiki wa Diamond unaweza kudondosha comment yako hapo chini, lakini pia ukiwa kama shabiki wa Mbosso unaweza kudondosha comment yako hapo chini, bila kusahau ukiwa kama shabiki wa music pia unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Ni nani mwenye makosa kwenye hili sakata ambalo linaendelea? Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X. Tunabaluza at.